Naam, tukisonga mbele ni kwamba tunapoelekea katika sherehe za Krismasi na mwaka mpya mwaka huu, waathiriwa wa mimba za mapema wanaoishi mtaani huko Thika katika kaunti ya Kiambu wamepokezwa chakula cha msaada na blanketi pamoja na vifaa vingine vya matumizi kutoka kwa Wasamaria Wema. Na basi wasichana 62 wamenufaika na bidhaa hizo, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Nicholas Kivite.
Waathiriwa wa mimba za mapema wanaoishi mitaani mjini Thika wamepata afueni baada ya shirika la Girl Child Network kwa ushirikiano na muungano wa wafanyabiashara mjini Thika kuwapa chakula cha msaada pamoja na vifaa vingine vya matumizi. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara mjini Thika, Alfred Wanyoike, amesema kuwa waathiriwa wengi wa mimba za mapema wenye umri wa kati ya miaka 13 na 17 wanaishi kwenye mitaa ya Thika baada ya kutekelezwa na wazazi wao, jambo ambalo limewafanya kuacha shule. Wanyoike ameongeza kuwa kupanda kwa gharama ya maisha kumechangia sana ongezeko la mimba za mapema, jambo linaloacha waathiriwa bila matumaini na hivyo kurandaranda mitaani na kuwaombaomba.
Mzazi yeyote akiwa hako sawa kiuchumi na ako na watoto, hiyo kwanza ni shida moja kubwa hata kimawazo, na inafanya hata mambo mengi mabaya iwe inatokea wakijaribu kutafuta angaa chakula ya kupatia mtoto. Lakini tunashukuru kwa sababu kama kituo kama hii imekuja, imeleta pamoja, inapatia kitu ya kufanya kama vocational training, alafu inawafanya counseling na wanaweza kushare hata ideas, na pia wafadhili wanaweza kuta hao wasichana hapa ili waweze kuwasaidia na watoto wao.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la Girl Child Network Mercy Musambi amesema kuwa kuna matumaini kwa wasichana wanaotelekezwa baada ya kupata ujauzito na kuongeza kuwa shirika hilo lisilo la kiserikali linalenga kuwakomboa vijana hao na kuwapa mafunzo mbalimbali ya kiutendaji ambayo yatawawezesha kuishi maisha bora. Aidha, ametoa wito kwa washikadau katika sekta ya masuala ya watoto kuingilia kati na kusaidia kupunguza idadi ya waathiriwa wa mimba za mapema wanaorandaranda mitaani, huku wakiongeza kuwa tishio la mimba za mapema ni suala mtambuko linalohitaji jamii yote kusimama kidete na kukabiliana nalo.
Psychosocial support ni moja ya ile programs tuko nazo za kuhakikisha wale wanasongwa na mawazo sababu ya ile vitendo negative walipitia, wameona pahali pakuja kukaa na kuongea na wengine. Pia tuko na wale wamedrop kutoka shule, wametoka shule sababu ya mimba ama lack of school fees. Pia tunawaweka hapa ndiye tukae tukiwaongea, ndiye waendelee na maisha yao, na tukipata nafasi kwa CDF tunahakikisha tumewarudisha shule. Center manager Elizabeth ndiye anakuwa nao wasichana wakati wote, lakini pia tuko na wafadhili wengi ambayo wanatusaidia kama waleo na wengine siku zingine.
Pamela Nyangasi ni miongoni mwa waathiriwa waliookolewa kutoka mitaani na shirika hilo la Girl Child Network. Pamela anasema kuwa alikuwa katika kidato cha tatu akiwa na umri wa miaka 16 alipopata ujauzito na alitaka kutoa mimba baada ya babake kumfukuza nyumbani. Pamela anaongeza kuwa kutokana na msongo wa mawazo alianza kurandaranda mitaani na baadaye kuokolewa na shirika hilo, na anatarajia kurejea shuleni mwaka ujao na kumaliza masomo yake ya sekondari.
Nilikuja huku Salama Center kama nime lose hope, nilikuwa nime lose hope kwa everything, nashindwa nitafanya aje. Teacher Eliza akakuja akatuambia, akasema huku kuna counseling, tukakuja tukakansoliwa, tukaambiwa tukae tusi lose hope, kuna maana ya kila kitu. Uki give up, hadi mimi nilikuwa nisha give up, nilikuwa nimesema ati natoa mimba. Teacher Eliza akaniambianga, akaniguide, akaniambia usitoe mimba, maisha ni ngumu. Ndio maana tulishukuru hii Salama Center kwa sababu inatubaia pampers, tunguo ta watoto, towels.
Nikiripotia Dira, mimi ni Nicholas Kivite.